Azam walicheza kwa, unajua mwandishi, tuwe wazi bana. Hao wachezaji wa Azam wengine ndio maana wanafeli hiyo Azam, ndio maana hapo wanapofeli. Wachezaji wengine wa Azam wana mahaba na nyuma mwiko. Huo ndio ukweli.
Katika sehemu gani hapo?
Yaani huo ndio ukweli kwamba hao Azam wachezaji wao wana mahaba na nyuma mwiko. Ndio maana huo Azam kila wakati inafeli.
Sema hivyo.
Lakini mpira wa leo uliochezwa ulikuwa mpira sema tu inachosikitisha kwamba kweli nyuma mwiko bana wamenyimwa penalty ya leo.
Umenyimwa?
Wamenyimwa penalty halali kabisa leo.
Penalti halali. Penalti halali.
Ilikuwa penalty ya
Alafu man of the match anatakiwa awe Pacome.
Halali.
Anacheza mpira huyo, huyo anacheza mpira huyo, ana balaa.
Ana hatari.
Ana balaa.
Balaa huyo.
Sasa ana balaa huyo, anajua huyo. Sasa akamuulize Anicet Oura. Akamuulize Anicet Oura kwamba mimi nilikuwa nakaa benchi au wewe ulikuwa unakaa benchi? Akamuulize ndo atapata jibu.
Kwa nini?
Ndo atajua ubora wake. Kwa sababu si wanamwimba kwamba bora. Sasa akamuuliza Anicet Oura kwamba bwana benchi alikuwa anakaa nani? Ndio watapata jibu hao nyuma mwiko.
Dada endelea kumaliza mpira Pacome. Dada endelea kumaliza mpira Pacome.
Unakizungumziaje kiwango cha Faisal katika mchezo wa leo?
Faisal kiwango chake kiko poa kabisa.
Endelea kumaliza mpira wake.
Ndio maana nasema Faisal kiwango chake ni kizuri, ila hao wengine ambao wana mahaba na nyuma mwiko ndio wameangushwa leo Azam. Leo Azam ilikuwa mpira wa kushinda.
Kinatoa taswira gani?
Kuna mchezaji mmoja hata simjui jina lake bana. Karefu hivi, keusi keusi. Yaani kinacheza mpira hata kieleweki bana.
Hamna.
Yaani hata mpira ball control hana.
Yaani kitafaa yeye.
Yaani kama anacheza kwa maelekezo. Ndio hicho kilichomwangusha Azam. Lakini kwa mpira nyuma mwiko hawana mpira.
Unaizungumziaje matokeo leo kuelekea katika mbio za ubingwa sasa katika timu yenu? Kwa sababu Yanga leo kupata sare amepunguza gepu la alama 5 mpaka kufika alama 3. Unakizungumziaje?
Na bado ndo anapotea hapo. Hapo ndo anapopotea. Huyu tutamshika sisi, tukicheza naye ndo tutammaliza. Ndio hapo tutakapochukua uongozi wetu. Simuona leo ameshapotea, ndio mwanzo umeshafika.
Yanga ni mbovu.
Huyo ni mwanzo wake. Ndio maana tunasema kila siku kwamba hata ile penalty Amani tulinyimwa ya haki, ilikuwa haki yetu.
Goli.
Na leo mimi naona nyuma mwiko hawakucheza kwa maelekezo ya bodi ya ligi. Hawakucheza kwa maelekezo ya bodi ya ligi. Au hawakucheza kwa maelekezo ya marefari. Ndio maana leo wametoa draw. La sivyo leo mechi leo ilikuwa Azam kushinda.
Wewe unaamini kwamba ushindi wao unatokana na hicho ambacho umekisema?
Huo hiki kitu kiko wazi. Leo inakuwaje mwandishi, hebu jiulizeni. Leo inakuwaje mwenyeji wa mechi iliyopita waliocheza na Tanzania Prison? Mwenyeji wa mechi ni Tanzania Prison, lakini uwanja wanachagua nyuma mwiko. Hiyo vitu sisi tunakana, hatutaki mambo hayo. Itakuwaje kwamba wao wanapanga uwanja?
Umefungwa Unguja anapeleka kubeba.
Ina maana kwamba hao watu ni watu wa kubebwa.
Sasa hivi una shughuli.
Huo ndio ukweli, nyuma mwiko ni watu wa kubebwa. Wacheze mpira kihalali tuone.
Shukrani sana.
Asante sana.